Pendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika. Ni mimi Binti Josefati, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Na ikiwa ni Julai 12, thamani ya kondoo aliyepotea. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi. Yohana wa kwanza 4 mstari wa 10. Tuombe. Asante Baba kwa asubuhi njema. Tunajikabidhi mikononi mwako siku ya leo. Tufundishe masomo haya, kabadilishe maisha yetu kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Mafarisayo walisema kwamba ikiwa Yesu angekuwa nabii wa kweli, angepatana nao na kutangaza amri na kanuni zao na kuwatendea watoza ushuru na wenye dhambi kama wao walivyowatendea. Katika kumtoa mwanawe kufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, Bwana Mungu alidhihirisha kile ambacho kilikuwa thamani aliyoweka juu ya wanadamu, kwa kuwa katika kumtoa Yesu kwa ulimwengu alitoa zawadi bora zaidi ya mbinguni. Kwa ajili ya dhabihu hii ya gharama kubwa, shukrani kubwa zaidi inadaiwa kutoka kwa kila nafsi, bila kujali ni taifa, kabila au lugha gani. Akiwa mtu mweupe au mweusi, bado ana sura ya Mungu. Na somo sahihi la binadamu kujifunza ni mwanadamu, ukizingatiwa kutokana na ukweli kwamba amenunuliwa kwa damu ya Yesu. Kuonesha dharau kwa kudhihirisha chuki dhidi ya taifa fulani ni kudhihirisha tabia ya Shetani. Mungu ameweka thamani yake juu ya mwanadamu katika kumtoa Yesu kwa maisha ya fedheha, umaskini au kujitoa kafara, kutwezwa, kukataliwa na kifo, ili kwamba mwanadamu, kondoo wake aliyepotea, aweze kuokolewa. Je, basi ni jambo la ajabu kwamba mbingu zote zinapendezwa na fidia ya mwanadamu? Je, ni jambo la ajabu kwamba 10,000 mara 10,000 na maelfu ya maelfu ya malaika wamepewa kazi katika kupanda na kushuka kwenye ngazi ya ajabu ili kuwahudumia wale ambao watakuwa warithi wa wokovu? Malaika hawaji duniani ili kushutumu na kuharibu, kutawala na kutafuta heshima, bali ni wajumbe wa rehema ili kushirikiana na kapteni wa jeshi la Bwana, kushirikiana na mawakala wa kibinadamu ambao watatoka kwenda kutafuta na kuokoa kondoo waliopotea. Malaika wanaagizwa kupiga kambi kuwazunguka wale wanaomcha na kumpenda Mungu. Huruma ya mbingu yote imetolewa kwa ajili ya kondoo wanaotangatanga mbali na zizi. Ikiwa Mafarisayo wangekuwa wakifanya kazi kwa kupatana na Mungu badala ya kuungana na adui wa Mungu na mwanadamu, hawangeonekana wakiwadharau wale walionunuliwa kwa damu ya Yesu. Madanganyo ya Shetani yanapokuwa yamevunjwa kutoka kwenye akili ya mwanadamu mwenye dhambi, anapoangalia Kalvari na kuona dhabihu ya gharama ambayo imetolewa ili kuokoa jamii iliyoasi na kuharibiwa, anatafakari na kuguswa sana na upendo wa Mungu na anatubu. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi. Laiti kama tungeweza kuuelewa upendo wa Mungu na hata kwa kiasi kidogo, ili tuielewe huruma ambayo imedhihirishwa kwa mwanadamu aliyeanguka, tunawezaje kutazama na kuishi? Kwa kumtazama Kristo, mwanadamu anabadilika na kubadilishwa katika tabia toka utukufu hata utukufu. Anaingia kwenye pambano kati ya nuru na giza. Mtazame maskini mwenye dhambi anayewakilishwa na kondoo aliyepotea ambaye mchungaji anamtafuta. Angalia msalabani, katika yule maskini kipofu aliyerudishiwa uwezo wa kuona na mchungaji mwenye huruma alikuwa ni yule ambaye Mafarisayo waliojikinai walimuona kama anastahili tu kuchukiwa.
Utasoma The Signs of the Times la Novemba 20, 1893. Huu ni mwisho wa somo la Julai 12, thamani ya kondoo aliyepotea. Tuombe. Asante Baba kwa somo hili zuri. Asante kwa kutufundisha kuifahamu thamani yetu, na umetununua kwa bei ya thamani kubwa ya damu ya mwanao Yesu Kristo. Tunajikabidhi kwako Baba, tufundishe kuenenda sawasawa na mapenzi yako, tuongoze kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Kumbuka, Yesu akiinuliwa juu, maisha yanabadilika. Mungu akubariki.
Anakuja, anakuja, Yesu.